MADJAPA, umetoka Arusha umekuja Dar es Salaam kuitazama Simba leo imeibuka na ushindi wa magoli 4. Unazungumziaje kwanza timu yake na performance ya leo?
Performance naona bado timu naona timu kama vile kuna kitu zaidi akijaoneshwa. Nikiangalia kwenye mechi kama ya mtani wa tulivyocheza kwenye Ngao ya Jamii, tulivyocheza Tripoli, kile ndio kiwango cha Simba. Sijakiona Bado na wadai kiwango kile.
Bado. Walivyocheza leo hii.
Nimefurahi kusema kweli, nimefurahishwa sana na matokeo. Umeniuliza ubora wa leo kukompea labda pengine labda kwa sababu mechi zimekuwa karibu sana ama uchovu ama sijaelewa ni kitu gani, ama pengine labda ni technique ya mwalimu. Timu imecheza vizuri, tumepata ushindi, ndio kitu kikubwa zaidi. Wakati mwingine hata usipocheza vizuri lakini ukipata ushindi ni furaha. Ni furaha kwetu, lakini ukisema kuna kiwango na imani tuna uwezo mkubwa zaidi ya huu tuonesha.
Fadlu anafanya rotation sana na rotation hizi zinaonekana kumlipa. Unazungumziaje performance ya wachezaji hususan wachezaji wapya ambao wamesajiliwa msimu huu?
Simba wachezaji wote ukisajiliwa Simba inamaanisha wewe ni mchezaji bora. Hamna mchezaji ambaye anacheza Simba akaja kwa bahati bahati, haiwezi kutokea. Wote ni class bora. Kwa hiyo ukiacha rotation kwamba wote si wachezaji wetu lazima wacheze. Kwa hiyo ikiwa rotation ama ikiwa wote lazima wacheze, wote ni sehemu ya Simba. Kwa sababu unaona mfano kuna injury, mashindano yamekuwa, mashindano ni mengi na mechi zipo karibu karibu. Kwa hiyo anachofanya kocha mimi nadhani ni kitu kizuri sana. Leo huyu hata kama ikitokea injury hatuombei, lakini ikitokea tuna uhakika kwamba hakuna tatizo lolote ambalo linaweza likatokea. Lakini wote wale wachezaji wetu na ni wachezaji bora.
Namba 10 tumzungumzie kwa uzuri kabisa, Ahoua goli 5, assist zake ngapi? 5. Performance yake unaionaje? Pengo limezibwa pale na pengo la mwamba limezibwa, maana yake watu wengi walikuwa na roho mkononi bwana.
Mchezaji hawezi kuwa MVP Ivory Coast alafu akawa mchezaji wa kawaida. Huyo ni mchezaji wa kiwango cha juu sana. Kwa sababu wewe unaona ligi yetu sasa hivi na wachezaji nadhani sina hesabu kamili wanaweza kufika 10 na kitu wa kutoka Ivory Coast. Kwa hiyo ni ligi bora Ivory Coast. Huwezi kusema kama sio ligi ni ligi, lakini huyu ni MVP pale. Kwa hiyo obviously lazima atakuwa mchezaji bora. Huwezi kudoubt wala huwezi kujiuliza kwa anachofanya. Ni wamleta hapa aje afanye hicho ambacho anatakiwa kufanya, na tunahisi anaweza akizoea zaidi atafanya kikubwa zaidi ya hichi anachofanya.
MADJAPA, mlifungwa na Yanga, lakini baada ya hapo ni kama vile hamjafungwa na kama hakuna chochote ambacho kimetokea. Mmebadilikaje safari hii? Mmekuwa tofauti na mnashinda.
Wala hawakutufunga sisi, tumejifunga. Wale hawawezi kutufunga sisi. Wale uliowataja hawana timu ya kutufunga sisi. Wale walibahatisha, ilitokea bahati mbaya, na kwa mpira wakati mwingine bahati mbaya zinatokea. Ile ni bahati mbaya imetokea, lakini ule mpira wa kutufunga sisi hana. Anacheza naye mara 10, hana. Timu ya wazee tufunga sisi. Sasa walibahatisha tu.
Umeanza kutamba.
Walibahatisha. Si unaona kiwango chetu tunachocheza? Wao wenyewe wale jasho limewatoka. Lakini milima haikutani, tutakutana nao tena.
Tumalizie performance hii unayoiona kwa Simba. Nadhani mechi inayofuata ni kimataifa dhidi ya FC Bravos. Wanaanzia hapa nyumbani. Unaiona wapi Simba ya kimataifa?
Tunaendelea pale tulipoishia kwa Tripoli. Ndio ile ndio Simba ya kimataifa, ndio niliongea mwanzo. Tunaendelea pale.
Kuna Simba mbili.
Kile kiwango kile ndio tunaendelea tulipoishia pale kwenda mbele.
Sema mashabiki wa Simba mnavyoongea mnaonekana mnajiamini sana.
Sio jamii, sasa umeona mpira duniani siku hizi mpira. Ukiona wakina Mbappe, wakina Vini, wanaocheza mpira ni vijana. Sasa umri wa wachezaji wa mpira wa Simba ndio umri wa kucheza mpira. Sasa tunajigamba nini wakati ndio uhalisia wa dunia ilipo? Vijana wana hamu ya kucheza mpira, unaona kila mtu anataka kucheza. Sasa kumbe ni kwa hiyo pale tulipompiga Tripoli pale 3-1 ndio tunaendelea pale mpaka huko kwenye finali. Safari hii tunaenda afe mtu, achinjwe mtu, afanye nini? Tukitoka safari nusu. Lakini chini ya hapo sioni Simba hii ikiishia makundi robo finali, haiwezi. Nia yetu tunakwenda tuna huku padogo huku. Sijui. Hatuongei mengi.
Asante.
Asante.